Unayoitazama ni Baba Sam the King Tanzania TV channel, mpenzi mtazamaji, na hii ni makala ya Kizungumkuti. Kwa mfano wewe hapo sasa, wewe kijana umetoka hapo moja kwa moja ukaondoka na mama mkwe wako, maanake unaenda kwenda kumnywesha pombe, kwa sababu wewe hapo unakunywa na yeye anakunywa. Moja kwa moja baada ya kufika kule tayari mkaanza kunywa pombe na hatimaye wewe ukalewa na yeye akalewa. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuwa wote mmelewa, sehemu ambazo mnapelekana sasa nyinyi hamjui, kumbe tayari manake yule mama mkwe ameshaanza kukutongoza kwa sababu haujielewi na umelewa. Moja kwa moja ukaona ni hali ya kawaida, si unajua katika hali ya ulevi. Moja kwa moja mkaenda na hatimaye wewe mwenyewe ukalipia chumba gesti, nyumba za wageni, moja kwa moja mkaenda mkalala wote. Yaani kiasi kwamba katika hali ya ulevi unajielewa kama endapo uko na mchumba wako. Sasa moja kwa moja baada ya kuamka kesho asubuhi, unajikuta tayari ulikuwa umemkumbatia mama mkwe, na unakumbuka kabisa katika ndoto ni kama mmeweza kushiriki mapenzi, na yeye mwenyewe anapoamka tayari baada ya kushtuka tu tayari anajikuta alikuwa amekukumbatia na wewe umemkumbatia. Vipi kama endapo ni wewe, hii aibu hiyo yani utaitoa kwa namna gani yani, eh? Ili usiwe na aibu. Je, utamkimbia au utafanya kitu gani? Kwa maoni na ushauri ni 0752732515, 0752732515. Utakuwa umefanya unyama sana. Hizi makala zinakuujia kutoka hapa hapa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tujifunze wote kwa pamoja, tuendelee kuwa pamoja. Zinaletwa nami Baba Sam the King ambaye ninamiliki Baba Sam the King Tanzania TV channel. Dondosha komenti yako, dondosha komenti yako ili tujue ingekuwa ni wewe, kama ni wewe ndo inakutokea, imekutokea wewe, unafanya nini? Kwa heri kwa sasa.